Nakusalimu sana sehemu yoyote ulipo duniani. Mimi naitwa Pastor Dennis Kimweri Mfinanga kutoka Kahama, Tanzania. Nataka niseme na wewe neno la Mungu sehemu yoyote ulipo duniani. Na leo nataka nikufungue ufahamu. Ulifahamu neno la Mungu. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ujumbe wangu wa leo unasema hofu ni nyenzo ya viongozi wa kishetani ndani ya kanisa ili kuwapoteza kondoo wasio na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hofu ni nyenzo ya viongozi wa kishetani ndani ya kanisa ili kuwapoteza kondoo wasio na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, huu ujumbe ni muhimu sana, usikilize mpaka mwisho, lakini kisha share kwenye magrupu mbalimbali, share kwa watu mbalimbali ili uwasaidie kule. Kuna watu fulani ambao naamini kupitia ujumbe huu watafunguliwa. Nataka nikwambie kwamba hofu ni kitu cha kipepo. Hofu na woga ni nyenzo ambayo shetani anaitumia kwa viongozi ambao wamewaweka katika makanisa ya kwake au katika kanisa la Mungu duniani. Ukishaona spirit ya hofu, roho ya hofu inawakamata viongozi na wanaanza kuitumia hiyo kuongoza watu, fahamu basi hapo kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu mtumishi wa Mungu wa kweli hawezi kutumia hofu kuliongoza kanisa. No, kanisa la Mungu aliongozwa kwa hofu. Kanisa la Mungu linaongozwa kwa love, kwa upendo, upendo wa Kristo. Viongozi wenye upendo wa Kristo wanaliongoza kanisa, na hilo ni agizo la Mungu mwenyewe kama tutakavyoangalia katika maandiko. Lakini the moment utakapokuta hofu, unaona, yani unakuta mtu ni kiongozi wa kanisa lakini anatumia mfumo wa hofu kuwajaza watu hofu. Unaona, kama ni mchungaji anawajaza hofu kweli kweli waumini. Manake waumini wanaishi maisha yaliyojaa hofu. Fahamu hicho kitu hakitoki kwa Mungu. Kama ni kiongozi labda wa kanisa, unakuta anatumia hofu, hofu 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 ili watu wamuhofu yeye. Ukishaona watu unawatengenezea mazingira ya kuwahofu, something is wrong somewhere. Unaona? Ukiangalia katika Mithali sura ya 29 mstari ule wa 25, Mithali 29 mstari wa 25, Biblia inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Sikia? Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. So the moment unapoingia kwenye hofu, maandiko yanasema hofu huwa ina tabia ya kuleta mtego. Maanake kama inaleta mtego, maanake kuna watu wanaonaswa. Wananaswa katika na nani? Sio Mungu, isipokuwa ni Ibilisi. Kwa sababu hofu haitoki kwa Mungu. Unaona, Mungu hajawahi kutupa roho ya woga. Kwa sasa hofu yoyote inapotumika kwenye kanisa, fahamu kwamba yule anayeleta hiyo hofu, anayemtumia sio roho wa Mungu, isipokuwa anayemtumia ni Ibilisi, kama nitakavyokuonyesha kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana washirika hawatakiwi kumuogopa mchungaji. No. Washirika wanatakiwa kumtii na kumpenda na kumheshimu mtumishi wa Mungu. Kuna tofauti ya kumuogopa mchungaji na kumheshimu. Kuna tofauti ya kumuogopa kiongozi wa dini na kumheshimu. Ni vitu tofauti kabisa. Unaona? Kwa sababu mtu mwenye upendo atamheshimu kiongozi wa kwake. Kwa hiyo hii clip siitoi kwamba watu wadharau wachungaji au watumishi wa Mungu, sijasema hivyo. No. Na as a matter of fact, mtu aliyeokoka hawezi kumdharau mchungaji wa kwake. Hawezi kumdharau kiongozi wa kwake. Unaona? Manake nataka nikuonyeshe wazi kama kuna viongozi ambao wanatumia hofu. Yaani hofu ndio nyenzo ya kuongoza watu. Hofu ndio nyenzo ya kuongoza kanisa. Hofu ndio kitu ambacho anakitumia mtu kuongoza wengine. Something's wrong somewhere. Kwa sababu gani? Mungu hataki tuwaogope wanadamu, kwa sababu kuwaogopa wanadamu, maandiko yanaweka wazi kwamba huleta mtego. Sasa nataka tujifunze kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo kiongozi wa kanisa. Naona Yesu alituachia kielelezo na akasema tujifunze kwake. Sasa angalia Yesu. Yesu aliwapenda sana wanafunzi wake. Naona ukiachana hata na wale watu wengine, tuzungumzie tu kesi ya wanafunzi wake wale thenashara, wale 12. Wale wanafunzi walikuwa na mapungufu mengi sana, lakini Yesu kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu, Yesu aliwapenda sana wanafunzi wa kwake, na unaona jinsi ambavyo aliishi nao.
Maandiko yanasema Yohana alikuwa anapenda kujilaza kifuani kwa Yesu. Umewahi kuwaza Yesu kulaliwa na Yohana kifuani? Yaani wakati Yesu anafundisha, Yohana anapata raha mpaka anajiegemeza kifuani kwa Yesu. Unaona? Kwa sababu gani? Yesu alikuwa hawatishi hao watu. Lakini je, Yohana alikuwa anamdharau Yesu? Hapana. Alikuwa anamheshimu. Unaona? Alikuwa anamheshimu. Wakina Petro wale na wengine, unaona Petro alikuwa na maswali mengi mengi kweli kweli. Petro alikuwa ni machachari kweli, kila kitu anahoji, kila kitu anauliza. Kwa sababu gani? Yesu hakutengeneza mazingira ya wanafunzi wake kumwogopa. Unaona? Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu nilikuwa nakitafakari kwenye Marko. Hebu angalia Marko sura ile ya 8 pale, mstari wa 31. Marko sura ile ya 8 mstari wa 31 anasema hivi: akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena anasema neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Nasikia hayo maneno? Yaani Petro alikuwa anaishi na Yesu kwa upendo kiasi ambacho Petro alikuwa anaweza kuthubutu kumkemea Yesu. Unaona? Petro asingejaribu kumkemea Yesu kama Yesu angekuwa anawaongoza kwa fear, kwa hofu. Unaona? Lakini unaona Yesu alikuwa ni kiongozi ambaye alitupa mfano. Pamoja na kwamba Yesu ameongea haya maneno, unaona Petro anajaribu kumkemea Yesu kwa sababu ya ignorance. Sasa angalia mstari wa 32, 33. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro, akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nini? Nataka nikuonyeshe hapa. Petro anaanza kumkemea Yesu out of ignorance. Lakini Yesu anawatazama wanafunzi, hamchukii Petro, hamtengenezei mazingira ya fear, ila anaongea na ile spirit iliyokuwa imemwingia saa hiyo Petro. Maana Yesu alikuwa na amedesign kwamba huyu Petro anaongea haya sasa hivi, si yeye. Maanake ni spirit ya kipepo, ni wazo la kishetani limemuingia ndani. Ndio maana Petro, Yesu anamchukua Petro alafu anakemea, anamkemea. Unaona? Lakini alianza kumkemea mwenzake ni nani? Maandiko yanasema ni Petro. Lakini Yesu akajua huyu anaongea hivi kwa sababu tu kuna wazo la kishetani limeingia. Unaona Yesu anaanza anakemea ile spirit iliyokuwa ndani ya Petro. Lakini Yesu hakuwahi kumchukia Petro kabisa, wala hakuwahi kumtengenezea mazingira ya hofu. Sasa Petro aogope, aishi kwa hofu kweli kweli. Unaona? The moment ukiona mtu anataka kuchukua uhuru wa kwako, kukutawala, kukuondolea uhuru ulionao ndani ya Kristo kwa njia ya hofu, fahamu hiyo sio mfuasi wa Kristo. Kwa sababu gani? Watumishi wa Mungu tumepewa kuwaongoza watu, lakini katika hali ya upendo. Upendo hali ya juu sana. Sasa kwenye pendo la Mungu huwa hakuna hofu kama nitakavyokuonyesha maandiko mengine. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba Yesu aliwapenda sana wanafunzi wake mpaka Yohana, na Yohana alivyoandika waraka wa kwake, amini nini, injili ya kwake ya Yohana. Injili ya Yohana inanifurahisha sana. Kila wakati Yohana anasema mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda. Unaona? Yaani Yohana aliona kwamba Yesu anampenda sana mpaka akajipendelea. Unaona? Kila wakati anaandika anasema mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda. Yaani azifu wale wengine hakuwapenda. Unaona? Lakini alikuwa tu anaonyesha jinsi alivyokuwa anamkubali Yesu na jinsi ambavyo Yesu aliwapenda sana. Maanake Yesu aliwaongoza kwa njia ya upendo na sio kwa njia ya hofu. Unaona? Yesu hakuwahi kuongoza watu kwa njia ya hofu, kuwajaza hofu, kuwatisha. Unaona? Kwa sababu kuna watu ambao wanawatisha watu kweli kweli. Unawatisha watu, unawaogopesha, unawajaza hofu. Kwa sababu gani? Hiyo spirit sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa hawatishaji watu namna hiyo. No. Na ndio maana hofu ya Mungu ikiwa ndani ya mtu inaambatana na upendo. Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Unaona? Mkinipenda. Maanake pendo la Mungu linapofunuliwa kwa mtu, huyu mtu ndivyo anavyozidi kumkaribia Mungu. Lakini hofu ina adhabu. Unaona? Hofu huwa ina adhabu siku zote, na hofu haitoki kwa Mungu. Na ndio maana ukikuta mtu yoyote anayewatawala watu kwa njia ya hofu na kutengeneza mazingira ya kumuogopa yeye, maanake huyo hatoki kwa Mungu, huyo ni mtumishi wa Ibilisi. Na ndio maana sasa hivi kwenye dunia hii iliyojaa manabii wa uongo, walimu wa uongo, kuna kadhia kubwa sana ambapo unakuta watu wanaongoza kanisa kwa njia ya hofu. Unaona, watu wanaogopeshwa kweli kweli. Sikiza. Maandiko yanasema hivi, tuzijaribu hizo roho kama zimetokana na Mungu. Sasa tutazijaribuje? Si ni kwa njia ya kudiskasi. Maanake katika Agano Jipya Mungu anatoa mwanya kuwa discuss viongozi wa dini. Unaona? Wewe kama ni mchungaji, watu watakuongea tu. Huwezi kuwazuia hilo. Na Mungu amewaruhusu kwenye kanisa la kwake. Katika Agano Jipya viongozi hatuongozi watu kama madikteta, hakuna. Mungu anatoa nafasi watu kukudiskasi wewe. Unaona?
Msijaribu hizo roho, zijaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu au la. Maana yake watu watazijaribu roho iliyoko ndani yako kwa njia ya kukuongea wewe, na lazima uwape huo uhuru kwa kama wewe kweli ni mtumishi wa Mungu. Wape watu uhuru wa kukuongea. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watu wananisema mimi ni nani? Watu wananisema mimi ni nani? Unaona? Watu wananisema mimi ni nani? Maana yake watu watakuongea wewe. Huo uhuru umetolewa kwenye Agano Jipya. Lakini kuna wale watu ambao wanawatisha watu na kuambia usimseme Masihi wa Bwana. Sikiliza. Haikuwa ile ilikuwa haina maana kwamba tusiwachambue watumishi wa Bwana kama ni wa uongo au wa kweli. Lazima tuwachambue. Kama unafanya ya kijinga, unafanya mambo ya ovyo, utachambuliwa tu. Na kuwachambua sio dhambi. Nataka nirudie tena, katika Agano Jipya kuwaongea watumishi wa Mungu kwa nia njema ya kuchambua doctrines wanazofundisha sio dhambi. Unaona? Maana tutakagua kwamba haya anayotufundisha ni wenyewe. Haya maneno anayoongea, hayo hivi vitu anavyofanya vinaendana na maandiko. Kama haviendani na maandiko, Mungu anatupa uhuru ndani yake Kristo kukataa madoktrini ya kipepo. Unaona? Ndio maana usikubali wewe tu kila kitu wewe unamezaga tu. Unaona? Mafundisho yote unameza tu, unameza. Ndio maana watu leo wanaumia sana. Kwa sababu gani? Wamedanganywa. Unaona? Mtu anakufundisha mafundisho yale anakuambia usimguse Masihi wa Bwana. Usijaribu kufungua kinywa chako kumdiscuss mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie ukweli. Katika Agano Jipya maandiko yamesema zijaribuni hizo roho. Tunazijaribu kwa kuongea, kwa kupima yale anayoyasema, matendo anayoyafanya, maisha anayoyaishi. Hayo lazima tuongee, na hiyo haina maana kwamba tunawadharau watumishi wa Bwana au tunataka kuwadharau. No. Ndio maana Yesu alitoa nafasi na wauliza wanafunzi wake, watu wananisema mimi ni nani? Maana Yesu alikuwa anajiamini yeye kama kiongozi. Kwa sababu gani? Aliyaishi mapenzi ya Baba na aliwapenda sana wanadamu, aliwapenda upeo. Yesu alitupenda sana kiasi ambacho alitoa uhuru kwa wanafunzi wake, na hakuwa anawaongoza kwa kuwaogopesha, kwa kuwatisha, kwa kuwaingizia kitu fulani cha kuwahofu wao. No. Ndio maana mtumishi wa Mungu, mchungaji, unisikize. Kwa sababu nafahamu nafuatiliwa na wachungaji wengi sana kwenye magrupu ya kwangu yale ya Nuru ya Injili. Unisikilize mchungaji. Mungu hataki wewe uongoze watu kwa kuwaogopesha, kwa kuwatisha. No. Fundisha maneno yenye uzima. Ukiwafundisha watu doctrines za kweli, kama unalifundisha neno la Mungu katika kweli, watu watakuheshimu. People, they will respect you. Unaona? Maana yake nini? Hatutafuti respect kwa nguvu. No. Tunatafuta respect kwa sababu tunahubiri kweli, kwa sababu tunatembea katika kweli. Tukitembea katika kweli, tutaheshimika tu. Maana yake heshima sio kitu cha kutafuta, utakipata kama mtumishi wa Bwana. Ndio maana huna sababu ya kutumia hofu au kuwatisha watu. Unaona, the moment unapowatisha watu unataka kuwanyang'anya uhuru walionao katika Kristo, maana yake sasa wewe hapo unakuwa umekosea sana. Na ndio maana hata katika Waebrania alizungumza wazi kwamba tuchunguze sana mwisho wa mwenendo wa viongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Labda nisome pale kwenye Waebrania sura ya 13 mstari wa 7, anasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Alafu anasemaje? Igeni imani yao. Nasikia kumbe katika Kristo sisi viongozi wa dini, sisi wachungaji, sisi mitume na manabii, sisi walimu wa neno la Mungu, sisi huduma tano, maandiko yanayolipa kanisa jukumu la kutuchunguza sisi. Unaona? Ya kutuchunguza watu ili watu wajue kwamba hivi kweli sisi ni Wakristo, hivi kweli sisi wanatakiwa kutuiga imani ya kwetu. Asema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Unaona? Maana yake watu lazima waangalie mwenendo wako, waongee ili wajue kwamba hiyo spirit iliyoko ndani yako kweli ni Roho Mtakatifu au wewe umetumwa na kambi nyingine. Unaona? Na anasema kwa kuuchunguza huo mwenendo, anasema igeni imani yao. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Mungu katika Agano Jipya hajataka kanisa liwe na madikteta. Unaona? Maana yake hauwezi kuongoza kanisa kidikteta. No, Mungu anawapa watu uhuru wa kuchunguza imani ya kwako wewe mchungaji, wewe nabii, wewe mwalimu wa neno la Mungu, wewe mwinjilisti. Alafu anasema wakishauchunguza mwenendo wako wakaridhika, wakajiridhisha kwamba yes, this is the man of God. Anasema hapo ndipo waige imani ya kwako. Ndio maana wewe unayenisikiza, wewe mtu yeyote unaponisikiza sehemu yoyote duniani katika grupu hili la Nuru ya Injili au magrupu mengine yoyote yale, nataka nikueleze ukweli. Kumchunguza mchungaji wako sio dhambi. Lakini hiyo haina maana kwamba usimheshimu. Lakini pia kama anakuongoza kwa hofu, something's wrong somewhere. Mtu yeyote anayeongoza kwa hofu, kuna kitu anaficha, kuna dhambi anaficha, au kuna uovu fulani anafanya, au kuna ajenda alionayo nyuma ya pazia.
Hiyo ajenda ni ya kukudestroy wewe. Unaona? Kwa sababu gani? Spirit ya hofu, roho ya hofu haijawahi kutoka kwa Mungu. Hii ni roho ambayo ni ya kipepo. Unaona, katika Agano Jipya tunaongozwa kwa roho ya upendo. Unaona, Roho Mtakatifu anatenda kazi kwa upendo, na ndio maana kwenye Wagalatia 5:6 pale anasema imani itendayo kazi kwa upendo. Maana hata imani yenyewe ambayo inafanya mambo mbalimbali, kwa sababu kumbuka Agano Jipya limefungwa katika imani, katika system ya kuishi kwa imani. Sasa tunapoishi kwa imani tunaishi kwa upendo. Maanake pendo la Kristo linapofunuliwa kwetu linaitupa nje hofu. Sasa nataka niongee point fulani hapa. Nitaka nikuonyeshe kwanza jinsi ambavyo Yesu aliishi kwa upendo wa hali ya juu sana na wanafunzi wake. Yesu alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Hakuwahi kuinstill fear kwa wanafunzi wa kwake, lakini aliwaonyesha upendo na hata maisha. Na kumbuka kuna wakati Yesu, mnakumbuka kuna wakati fulani Yesu aliwatawadha wanafunzi wake na pale akawafundisha principle ya uongozi. Kwa hiyo wakati anawatawadha, unaona Petro anakataa, anasema da, Yesu aisee, mimi sistahili kutawadhwa na wewe. Mimi ndio natakiwa nikutawadhe wewe, kwa sababu kwa kimila, ile mila ya Wayahudi ya kutawadhana ilikuwa ni kwamba mtu mkubwa anatawadhwa na mdogo. Manake lakini pia watu walikuwa wanatawazwa na watumwa. Manake mtu aliyekuwa anamtawadha mwingine anaonyesha yeye ni mdogo au yeye ni mtumwa. Unaona hizo nafasi mbili. Sasa Yesu akaamua kuichukua hiyo nafasi kwa wanafunzi wake. Kumbuka yeye ndio bosi wao, lakini akachukua hatua ya kuwatawadha. Ndio maana Petro aliona da, hii sio sawa. Yaani Yesu na ukubwa wote huu kweli anitawadhe mimi? Petro akagoma akasema, ese hii hakuna, haiwezekani bana. Mimi ndio natakiwa nikutawadhe wewe. Yesu akasema, sikiliza, sikiliza Petro, ukikataa nisikutawadhe huna shirika nami. Unaona? Maana nini? Yesu anamwambia sikiliza, mtu aliyeitwa na mimi amekuja kutumikia watu, sio kutumikiwa. Maanake mfumo wa Agano Jipya unataka watumishi wa Mungu tuwatumikie watu na sio kutumikiwa. Sasa kama tunawatumikia watu, hatuwezi kuwatisha. Mtu yote anayewatumikia watu hawezi kuwatisha. Unawatisha kwa ajili ya nini? Kwa sababu gani? Tumepewa kuwatumikia watu. Maanake ukiwatumikia watu kama ni heshima watakuheshimu. Ndio maana watumishi wa Mungu hawa wa mitume walimheshimu Yesu kwa sababu aliwatumikia. Na ndio maana Yesu akatoa hiyo principle akasema, ukikataa nisikutawaze huna shirika nami. Maanake Yesu anawaambia mimi nakufundisha kanuni ya maisha. Wewe kama kiongozi, wewe kama mtu ambaye unawaongoza wengine, ni lazima uchukue nafasi ya kuwa mnyenyekevu, ya kuwahudumia watu wengine, na sio tu wewe kuhudumiwa na kuwatisha watu na kuwatisha kweli kweli, kutengeneza mazingira wa kuogope. Unaona, unisikilize, mtumishi wa Mungu haogopi ila anaheshimiwa. Maanake unatakiwa uheshimiwe na watu. Na ukweli ni kwamba ukilifuata neno la Mungu, ukawaongoza watu katika kweli, watu watakuheshimu. Uhitaji kutumia hofu wala nguvu wala ubavu ili watu wakuheshimu. Never. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa ngoja nikuonyeshe point fulani fulani hapa. Angalia mtumishi wa Mungu Paulo analiandikia kanisa la Wakorinto. Angalia Wakorinto wa pili pale. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 24 pale. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 24, nataka nikuonyeshe kitu pale kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Anasema mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Wakorinto, anawaambiaje? Anasema si kwamba tunatawala imani yenu. Nasikia hiyo pointi. Anasema si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu mnasimama. Unaona? Kumbe Mungu anapo katika kanisa la kwake hamfanyi mtumishi wa Mungu akontrol imani ya kwako. Narudia tena, katika kanisa la Mungu la kweli, mchungaji hatakiwi kukontrol imani yako. Manake yeye anatakiwa kukuleta kwa Kristo. Unaona, wainjilisti wanakuleta kwa Kristo, mchungaji anaanza kukufundisha, anakuingiza katika uhuru ulioko ndani ya Kristo. Manake katika Kristo there is no controlling spirit. Narudia tena, katika Kristo hakuna controlling spirit. Ndio maana ukikuta kiongozi yote wa dini ana control watu, the controlling spirit is not the Holy Spirit, it's not the Holy Ghost. Unaona, roho yoyote inayowacontrol watu, inayowapelekesha watu kibabe, kutumia ubavu, kutumia ubabe, unaona, huyo sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu huwa hamfanyi mtumishi aitawale imani yako, hakuna kitu. Unaona? Maana yake unapookoka unakuwa na ile nini? Unakuwa na uhuru ndani ya imani iliyo ndani ya Kristo Yesu. Hakuna mchungaji yoyote au nabii au mtume au nabii yoyote au mtumishi yoyote wa Mungu anayetakiwa kucontrol imani yako. Maana yake ukishakuta kuna mtu anakucontrol. Leo kuna sikiza, Yako makanisa ya ajabu sana, unakuta mtu hawezi kununua hata kiwanja mpaka mchungaji aseme au nabii aseme. Hawezi kununua gari mpaka nabii aseme. Kuna wanawake ambao hawezi kumsikiza mume wake. Yeye kila kitu anamsikiza mchungaji. Unisikilize mchungaji, mchungaji wa kweli utawafundisha wanawake wawatii waume zao. Unaona, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini the moment wewe mchungaji ukiwa na sauti kuliko mume wa mtu, yaani mwanamke mke wa mtu unamcontrol wewe, maana yake wewe una tatizo, you are demonic. Unaona? Maana yake una demonic spirit ndani yako. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hawezi kuvunja itifaki ya kimungu. Hakuna. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yako wazi kabisa. Maandiko yanasema nini? Kichwa cha mwanaume ni nani? Ni Kristo. Na kichwa cha mwanamke ni mume wake, sio mtumishi. Lakini leo kuna watu ambao unakuta wewe mtumishi unaanza kucontrol wake za watu, unaona, unawacontrol wake za watu, hawawasikilizi tena waume zao, umewajaza hofu kweli kweli. Na unasema wewe yale utakayoyasema wasipoyafuata watakutana nacho, eh? Manake hiyo inayokutumia sio Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kulishindana na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakufungua ufahamu. Mimi kazi yangu ni kunyoosha rula. Unaona? Nanyoosha rula na kuzifungua fikra zilizofungwa na watu potofu. Unisikilize na kueleza ukweli. Ngoja nikusomee tena ya maandiko, sikiza kwa makini anachosema. Paulo anasema hivi, si kwamba tunatawala imani yenu. Maanake mimi kama mchungaji sitakiwi kutawala imani ya kwako. Mchungaji yoyote, mtume yoyote, kiongozi yoyote wa dini hatakiwi kutawala imani ya kwako. Maanake hatakiwi kukucontrol wewe. Unaona? Anasema hivi, si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu mnasimama. Kumbuka hii imani unaipata wapi? The moment tunapookoka, maandiko yanasema unagawiwa kiasi cha imani. Maana hiyo imani ambayo unagawiwa na Kristo mwenyewe, hiyo imani hakuna mtu anayotakiwa kuicontrol, ni wewe mwenyewe. Unakuwa na uhuru ndani yake Kristo, uishi sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, mtumishi wa Mungu Paulo anaendelea kusemaje? Anasema basi Bwana ndiye Roho. Na ukiangalia hili neno roho limeandikwa kwa herufi kubwa kuonyesha kwamba anazungumzia Roho Mtakatifu. Asema basi Bwana ndiye Roho Mtakatifu, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Nasikia? Alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Manake Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya kanisa kunakuwa na uhuru. Manake nini? Huwezi kumwabudu mtu, huwezi kuwa na hali fulani ya kufungwa. Ndio maana leo kuna watu ambao kuna mambo yanatokea sana, mambo ya ajabu sana huku duniani. Unakuta kiongozi wa dini, nilikuwa naangalia clip fulani, jamaa fulani anawalisha watu nyasi. Unaona? Maanake ameshawafanya watu kama ng'ombe. Unaona? Anawalisha nyasi. Unaona? Anawalisha nyasi kabisa. Na wanakula nyasi, maanake ana control akili ya kwao. That is witchcraft. Na ndio maana controlling spirit huwa inaambatana na witchcraft. Tafuta kiongozi yoyote wa dini anaye control watu, fuatilia nyuma yake kuna roho ya uchawi. Kwa sababu uchawi ndio unao wa control watu, sio Roho Mtakatifu. Palipo na Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Kama mtu anachukua uhuru wako, ananyang'anya uhuru wako ulionao ndani ya Kristo. Sikiliza, sizungumzii uhuru wa kufanya dhambi. Kama wewe umeokoka ndugu yangu, utakaa mbali na dhambi. Maanake sizungumzii hicho kitu. Mimi ninachozungumzia ni uhuru wako ule binafsi. Unaona? Sikiliza, mtu aliyewekwa huru mbali na dhambi, mtu aliye ndani ya Kristo amewekwa huru mbali na dhambi. Kwa hiyo uhuru anaoongelea hapa, haongelei kukuacha eti wewe uhuru kufanya dhambi, hapana. Sio, sizungumzii hicho kitu. Hakina uhusiano wote na ishu ya dhambi. Hii inahusiana na ishu nzima ya maisha yako yale ya kiimani ya kila siku. Kama kuna controlling spirit nyuma yake, maana yake hapo hakuna Roho wa Bwana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ana uhuru ndani yake. Wewe angalia hata leo mambo ya sadaka haya. Watu hawako huru. Unakuta mtu analazimishwa kutoa sadaka, anatishwa kweli kweli. Sikiliza. Sikiliza. Sisi watumishi wa Mungu wa kweli tutakueleza juu ya sadaka, alafu tutakuachia uhuru wa kwako. Kwa sababu gani? Kama hutaki kumtolea Mungu, mchungaji hatakiwi kukulazimisha kumtolea Bwana. Unaona? Maana yake mchungaji wa kweli atakufundisha umuhimu wa kutoa sadaka, atakuonyesha na maandiko na namna ambavyo unatakiwa kumtolea Mungu kama mtu wa Mungu, ujue kumtumikia Mungu kwa sadaka zako na fedha ulizonazo. Hilo atakufundisha, lakini bado uhuru wa fedha yako unakuwa uko pale pale. Lakini the moment kama mtu anaingilia uhuru wa fedha yako, anaingilia mpaka maisha yako ya nyumbani, anakucontrol mpaka ununue nini usinunue nini, hiyo controlling spirit is not the Holy Spirit. Unaona? Mimi nataka nikufungue ufahamu. Unaona, palipo na Roho Mtakatifu kuna uhuru. Unaona? Hapo ndipo penye uhuru. Asema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana ufahamu hiki kitu ndugu yangu ili usipotee. Usipofahamu hiki kitu utapotea. Na ndio maana Mungu hajatupa roho ya hofu. Akimwandikia Timotheo, Kwa sababu Timotheo alikuwa ni mchungaji. Angalia mtumishi wa Mungu Paulo anachomwandikia Timotheo katika sura ile ya pili mstari wa sura ile ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anasemaje? Anasema wazi kabisa kwamba maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Unasikia? Maana katika kanisa la Bwana hatujapewa roho ya hofu, roho ya woga. Unaona, Mungu hajatupa roho ya woga. Maandiko yako wazi. Anasema wazi kabisa. Unaona? Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi wa Mungu, nataka nikuambie sehemu yoyote, Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo kama kuna kiongozi, labda ni mchungaji wako, anakuletea hofu, maana yake huyu mchungaji kinachomtumia ndani yake sio Roho Mtakatifu. Kimbia. Maana yake hapo hauko mahali salama. Unaona, mtu mwenye akili timamu huwezi kukaa katika mazingira kama hayo. Kwa sababu gani? Mungu hajatupa roho ya woga bwana. Unaona? Yaani usiishi maisha ya hofu hapo huku duniani, hakuna. Mungu anataka tumuenjoy Yesu, tumfurahie Yesu, tuufurahie wokovu. Unaona, pasipo hofu yoyote. Kuwaogopa wanadamu, ndugu yangu, huleta mtego. Ndio maana the moment ukijikuta mtu anakuingizia fear, anakuongoza eti kwa njia ya hofu, umuogope yeye, anakuingizia vitisho na nini. Sikiliza. Ndio maana Yesu alikuwa anajiamini sana. Unaona? Yesu alikuwa anajiamini sana. Na kujiamini kwake kule hakukumfanya eti sasa waogope ogope watu na nini, aanze kuwatisha tisha na kuwaingizia hofu. Hapana, hapana. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwa very humble, very humble. Unaona? Kwa sababu gani? Kama unajiamini umeitwa na Mungu, kuwa tu humble, watumikie watu. Ukiwatumikia watu, heshima yako inakuja maradufu. Watu watakuheshimu kwa sababu unawatumikia wao na sio wanakutumikia wewe. Ni vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mifumo ile ya kidunia ya kawaida inataka mabosi waogopwe. Lakini principle ya Yesu ni hii. Katika ufalme wa Mungu yani sisi viongozi hatutakiwi kuogopwa na watu, lakini tunatakiwa tuheshimiwe na watu. Watu wakikuheshimu utaona ile heshima ya maradufu na utaona matokeo mazuri zaidi kuliko watu wakikuogopa wewe. Kwa sababu gani? Ni kanuni ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4. Unaona waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 18 pale. Aha, anasemaje? Anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 19 pale anasemaje? Anasema katika pendo hamna hofu. Nasikia hiyo, katika pendo hamna hofu. Lakini pendo, anasema lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Nasikia anasemaje? Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Nasikia? Kumbe Mungu hajatupa roho ya woga bwana. Unaona? Maanake mtu ambaye anaogopa, anaishi kwa maisha ya hofu hofu, anasema maandiko yako wazi kwamba hakukamilishwa katika pendo. Maanake mtu aliyekamilishwa katika pendo, huyu ndugu yangu ni mtu ambaye haogopi. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye anaufahamu uhuru wake ambao amepewa katika Kristo, kama vile mtumishi wa Mungu Paulo alivyoandika. Unaona? Pendo la Kristo linaitupa nje hofu. Ndio maana kama wewe unaishi kwenye kanisa ambapo unamuogopa sana mchungaji wako, mchungaji ni mkali, mkorofi, anawaongoza tu kwa hofu, hapo ndugu yangu hama hilo kanisa, kimbia. Iokoe roho yako. Unaona? Kwa nini uwe mjinga mjinga? Sikiliza. Madhehebu na dini haya ndugu yangu yametungwa tu na wanadamu. Kuna madhehebu mengi tu. Sikiliza, kule serikalini tunasajili madhehebu, tunasajili dini. Hizi dini zinasajiliwa na wanadamu. Lakini ufalme wa Mungu hausajiliwi na mtu yoyote, ulishaletwa na Yesu pale msalabani. Yohana alihubiri akasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na Yesu alitutuma ulimwenguni wote tukahubiri nini? Tukahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Tukapige kelele tuwahubirie watu habari za ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu hauna uhusiano wote na madhehebu. Ndio maana dhehebu kama kuna controlling spirit hama. Unaona, tafuta dhehebu lingine, kwani shida nini? Tafuta dhehebu lingine ambapo kuna uhuru, uhuru ndani ya Kristo, uhuru ndani ya Kristo. Narudia tena, uhuru wako ndani ya Kristo ni wa muhimu sana, kwa sababu Mungu hajawahi kukupa wewe roho ya hofu. Mungu hajatupa hofu. Palipo na pendo la Kristo linaitupa nje hofu. Ndio maana kama unakaa kwa kuogopa, unamuogopa mtu, unaogopa, ndugu yangu, hapo hakuna uhuru wa Kristo wa kweli, maana yake hapo kuna roho nyingine. Sasa kwa nini uhangaike kukaa kwenye roho nyingine wakati unaweza ukatembea katika Kristo na katika kweli pasipo shida yoyote? Unaona, neno la Mungu liko so clear, na Mungu ametupa neno lituongoze. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu kwa kulifuata neno la Kristo. Unaona, Kristo amefunuliwa katika neno la kwake na Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi ili atuongoze katika kweli yote. Unaona, ndio maana ukimpokea Roho Mtakatifu sasa anakuingiza katika kweli yote.
Unisikize mtumishi wa Bwana. Petro, kama nilivyosema, unajua ukimstudy Yesu Bwana, Yesu alikuwa na kitu cha ajabu sana. Nilikuwa najaribu kusoma, nilikuwa nasoma ile sura ya nini ya Yohana sura ya 21 pale. Pale Bwana kuna ajabu. Mimi nikushauri soma sura yote ya Yohana 21. Yesu Bwana alikuwa ni wa ajabu sana. Baada ya kuwa amekufa na kufufuka, kumbuka Petro alimkana Yesu. Unaona? Petro alimkana Yesu mara tatu. Lakini hakuishia tu kumkana mara tatu. Baadaye Petro aliacha utume. Baada ya Yesu kuwa sasa amefufuka, unaona baadaye Petro alirudi kuvua samaki akawashawishi na mitume wengine. Unaona? Lakini kitu ambacho kilitokea, Yesu alipowatokea, cha kwanza alianza akaoka samaki kule nje. Wakiwa baharini wanavua samaki na nini, wameshaacha utume, wameacha kuhubiri Injili. Unaona? Maandiko yanaweka wazi kwamba, labda nisome pale chapchapu Yohana sura ya 21 nianzie mstari wa kwanza. Nataka nikufundishe jambo kubwa sana hapa. Anasema hivi, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Unaona? Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi, asema kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivua tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, namsikia Yohana lugha yake, anasema Yesu alimpenda. Anasema basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali. Sasa ukiangalia huo ni muujiza ule wa kupata samaki. Luka sasa twende mstari ule wa 15. Asema basi walipokwisha kula, maanake baada ya kuchukua zile samaki na nini, sasa wakaenda kukaa kitako ili wajadili mambo na Yesu. Maanake Yesu amemtokea Petro, cha kwanza ni kumpa muujiza kwanza wa samaki. Unaona, akadili kwanza na njaa ya kwao. Unaona, akawapa kwanza muujiza wa samaki ili nini? Aongee sasa neno la kuwarudisha kwenye ule wito aliokuwa amewaitia. Unaona? Hakuja tu na kuanza kufoka na kusema wewe Yesu, wewe Petro ni mshenzi sana. Yaani mimi nilikuita wewe mtume, angalia umerudi kuvua samaki, umewashawishi na mitume wengine, wewe ni mpuuzi, wewe ni nini? Ah, no, Yesu alikuwa very cool. Anajua ili kuwasaidia wakina Petro na mitume hawa sasa, ngoja kwanza niwape muujiza. Maanake nini? Anaachia pendo. Maana mchungaji wa kweli utawapenda watu, mtumishi wa Mungu wa kweli utawapenda watu, sio kuwatisha. Unaona? Ndio maana Yesu hakuwatisha hawa. Unaona, ameachia pendo la kwake. Anaonyesha pendo kwa kuwapa samaki kwanza, kwa kuwapa muujiza. Wamehangaika usiku kucha, lakini Yesu anatokea, pamoja na kwamba Petro hapa tayari alikuwa ameshamkana mara tatu. Unaona? Petro ameshamkana mara tatu, amekata na tamaa ya utumishi. Ameamua tu arudi kuvua samaki. Lakini Yesu alipomtokea akuanza kusema, unajua Petro ni mshenzi sana. Kwanza ulinikana mara tatu, ukajifanya kabisa unijui, nitakukomesha, sijui nini nini, au nikutie ndani. Unaona? Ndio kuna watu huwa wanatisha sana watu. Nitakutia ndani, nitakufanya hivi na hivi, nitakufanya sijui kitu gani. Nitakuombea laana. Kuna wachungaji wanatishaga watu, wanakuambia nitakulani. Wewe mshirika nitakulani, nitakutamkia neno. Wewe na familia yako mfe, au wewe sijui na nani mpatwe mabaya. Mnanijua nyinyi kweli au mnanisikia? Mimi ni mtumishi wa Bwana. Sikiliza, hiyo spirit inao kuongoza mtumishi wa Bwana sio roho wa Bwana. Roho Mtakatifu atishi watu. Hakuna. Ndio maana Yesu ametokea sasa, unaona anawapa watu muujiza kwa sababu ya pendo la kwake. Ameshalidhihirisha pale msalabani. Sasa angalia mstari wa 15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Nasikia? Yaani Yesu anamuuliza swali very technical. Hamwambii Petro kwa nini ulinikana, Petro hivi na Petro unanipenda? Anakuja kwenye love. Kwa nini? Ndio agano jipya linatembea katika upendo. Nasikia? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua ya yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amini amini nakwambia. Manake mpaka akaanza kuelezea mpaka ishu jinsi atakavyokufa na nini na nini. Na Unaona sasa huyu Petro, kitendo cha jinsi ile approach ya Yesu. Approach ya Yesu ilimfanya Petro akarudi kwenye utume. Na kuanzia hapa Petro akurudia tena kufanya haya aliyokuwa anayafanya. Alienda kuhubiri Injili kiasi ambacho mpaka Warumi wakaja wakamuua kwa kumsulubisha kama walivyomsulubisha Yesu. Lakini yeye akawaambia, sistahili kusulubishwa kama Bwana wangu, nigeuzeni mimi kichwa chini, miguu juu. Kwa hiyo Petro akafa kifo cha namna hiyo, lakini ni kwa sababu ya pendo la Kristo. Manake pendo la Kristo lilitawala. Pendo la Kristo lilitawala. Unaona, sio hofu wala sio matisho. Unaona? Ndio maana mchungaji unayetisha watu, wewe una matatizo makubwa sana. Unahitaji sindano za neno la Mungu. Maana yake una shida kubwa sana. You are demonic. Unautumikia ufalme wa giza. Ndio maana fuatilia wote manabii wote wa uongo hawa, walimu wa uongo, maaposo wa uongo wote wanatumia hofu kutawala watu. Unaona? Kinyume cha Kristo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna pointi moja. Nataka nimalizie pointi ya mwisho. Kuwapenda watu haina maana usiwakemee. Kukemea ni muhimu sana na ni lazima tufanye sisi kama watumishi wa Mungu. Unapowaona watu wanafanya maovu, unapowaona kanisa la Mungu linafanya maovu, kulikemea kanisa haina maana kwamba hauwapendi, na kuwakemea watu haina maana kwamba ni kuwatisha. Hapana. Kuna tofauti ya kukemea na kutisha. Kuna tofauti ya kuonya na kutisha watu. Ni vitu viwili tofauti. Mtumishi wa Mungu wa kweli atakemea, lakini katika hali ya mafundisho, katika hali ya upendo, ili kuliponya kanisa. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo, nimalizie kwa maandiko mawili yafuatayo. Angalia Tito. Unaona huyu mtumishi wa Mungu Tito, mtumishi wa Mungu Paulo anamwandikia nyaraka ya kichungaji. Anamuelezaje? Angalia Tito sura ya kwanza, labda nianzie mstari wa ngapi pale? Kwa ajili ya muda nianzie mstari wa 7. Anasema hivi: maana imempasa, nitasoma nafikiri mpaka mstari wa ngapi hapo? Mpaka labda wa 10 na hata mpaka wa 14 inaweza katosha. Anasema hivi: maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe, anasema bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kuidhibiti nafsi yake, akilishika neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya. Nasikia pointi, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Mstari wa 10, kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale watohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, asema wakifundisha yasiyopasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu wa kwao, nabii wao mwenyewe amesema, Wakrete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi, wavivu. Asema ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wawe asema wapate kuwa wazima katika imani. Unaona, asemaje? Wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushao na ndiyo kweli. Maana nini? Kumbe tunatakiwa kulionya kanisa, kuwakemea watu kwa ukali. Lakini hiyo haina maana kwamba tusiwapende. No. Maana tunawapenda, ndio maana tunakemea. Na as a matter of fact, mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kweli atakukemea, atakuonya, atalionya kanisa juu ya mambo ya hovyo. Lakini hiyo atafanya out of love. Unaona? Out of love, not out of fear. Kuna tofauti kukemea kwa njia ya woga na kukemea kwa njia ya upendo. Mtumishi wa Mungu atatumia upendo kukemea mambo mabaya. Manake, na ndio maana sasa kanisa la kweli likikemewa mambo mabaya litajirekebisha, watu watatubu, watu wataendelea kuwa na imani, watakuwa wazima katika imani, na sio kumuogopa mtu, ila watamuogopa Mungu. Nasikia? Kwa sababu hofu tunayotakiwa kuwa nayo sisi wa Kristo ni hofu juu ya Mungu. Mungu ndio tunatakiwa tumuogope, alafu hao wanadamu tunawaheshimu. Ukimuogopa Mungu huwezi kuishi maisha maovu. Ukimuogopa Mungu ukawa na hofu ya Mungu, ile hofu ya Mungu itakufanya umheshimu mchungaji wa kwako. Hofu ya Mungu itakufanya umheshimu askofu wako. Hofu ya Mungu itakufanya umheshimu kiongozi ambao Mungu amemweka pale kwa ajili ya kuliongoza kanisa. Unaona, ni ile hofu ya Mungu. Maana yake unamhofu Mungu, sio kumhofu mtu. Ukimhofu mtu sasa pale ndio kuna tatizo linaingia. Na Mungu hataki tumuogope mwanadamu yeyote. Kwa sababu gani? Kuwaogopa wanadamu, maandiko yanasema huleta mtego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nimalizie kwa Timotheo pale. Mtumishi wa Mungu Timotheo alikuwa ni mchungaji. Angalia sura ya 5 pale. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa nitaishia wa 3. Anasema hivi: mzee usimkemee. Unaona? Maana yake wazee, anasema usiwakemee wazee, watu wazima. Maana yake nini? Anamwambia huyu Timotheo atumie busara. Anasema kwa level ya wazee hawaheshimu.
Mzee usimkemee bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu. Unaona, wanawake wazee kama mama. Unaona, wanawake vijana kama ndugu wa kike katika usafi wote. Unaona, uwaheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Maana nini? Anatoa misingi ya kuliongoza kanisa ambayo haina uhusiano na ile hofu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo nataka nikusaidie mtumishi wa Mungu sehemu yoyote ulipo duniani, kwa sababu wale watu ambao mnaishi kwenye makanisa ya hofu, na kuambia mapema utakuja upotee vibaya sana. Unaona, ukishaona mtumishi yoyote ana control watu, ana controlling spirit, fahamu that spirit is demonic. Unaona, controlling spirit is demonic. Narudia tena, controlling spirit is demonic. Mungu hataki wewe ucontrol. Ndio maana kuongoza watu sio kucontrol watu. Uongozi sio kucontrol watu. Unaona? Ndio maana jifunzeni skills za leadership nyewe wachungaji. Wale wachungaji mnaonifuatilia. Na kwenye magrupu ya kwangu kuna wachungaji wengi sana huwa mnafuatilia masomo ya kwangu. Jifunze skills za uongozi. Uongozi sio yani kuongoza watu maana yake sio kuinstill fear kwao. Hapana. Hiyo sio kanuni ya kimungu ya kutumia hofu. Hapana. Kanuni ya kimungu ni kutumia upendo. Na kama tunawaonya watu, tunawaonya kwa mafundisho yenye uzima. Ukiwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima, watakaa katika pendo la Kristo. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Yesu alisema, mtu akinipenda atalishika neno langu. Unaona? Na Yesu pia aliwaeleza watu kwamba ikiwa walilishika neno la kwake yeye, watalishika na neno la mitume. Unaona? Kama walilishika neno la Kristo, watalishika na neno la mitume. Maanake kama wewe unahubiri katika kweli, lile neno unalolitoa lile kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji, hilo neno watu watalishika. Ndio maana unahitaji kuinstill fear. The moment ukijikuta unaanza kucontrol watu kwa njia ya hofu, fahamu kwamba umetoka kwenye kweli, unaanza kutumikia kitu kingine. Na hawa wengi walioingiliwa na hiyo spirit, mwisho wa siku wanakuwa manabii wa uongo, wanakuwa walimu wa uongo, wanaanza kutoka hata kwenye mafundisho ya kweli, wanaanza kufundisha mafundisho ya uongo, mafundisho ya kuwajaza watu hofu na kuwadanganya ili nini? Ndio baadaye sasa hiyo roho inaanza kukufanya unaanza kutunga na sadaka za uongo. Unaona? Unatunga masadaka ya uongo, unaanza kutunga masadaka ya uongo, unatunga masadaka ya uongo, alafu unawajaza watu hofu ili wayatoe hayo masadaka. Kwa sababu gani? Umetoka katika kweli. Ndio maana mimi namwamini Mungu. Mungu anaweza kukupa pesa ya halali bila kudanganya watu. Unaona? Kama ni fungu la 10 utawaambia watu ukweli. Yaani hutadanganya ili upate fungu la 10. Utahubiri injili ya kweli, utawafundisha watu kumtolea Bwana katika imani, na katika imani watu watatoa hilo fungu la 10. Maana nini? Mchungaji utapata hilo fungu la 10, lakini umefundisha ukweli. Hujatumia fungu la 10 kudanganya na kuingiza hofu na kuwajaza watu hofu. Wanaishi kama vile yani wanaishi kwa hofu, hawafurahii maisha ya wokovu, wanaona wokovu ni adhabu. Unaona? Kwa sababu gani? Umeinstill fear badala ya love. Sikiliza. Mchungaji, ukitaka watu watoe fungu la 10, fundisha love. Mfundishe mtu ajue kumpenda Mungu. Mtu akimpenda Mungu atatoa fungu la 10. Narudia tena. Mtu akimpenda Mungu, yani seriously, kwamba mtu kabisa anampenda Mungu seriously. Mtu akimpenda Mungu bwana anaweza kutoa hata fungu la 50. Mtu akimpenda Mungu anaweza kutoa mpaka 100% akatoa sadaka. Mtu akimpenda Mungu, yani kikumi inakuwa ni kitu kidogo sana. Unaona, shida ni kwamba tuna instill fear, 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 woga. Unaona, kwa hiyo unawatisha watu kweli kweli ili watoe kwa sababu ya vitisho. Sikiliza, ukianza kufanya namna hiyo mchungaji, umetoka katika pendo. Na Mungu anataka wewe uhubiri watu wakae katika pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata wakitoa hizo sadaka waone baraka. Sikiliza, conditions za kutoa kwenye Agano Jipya ni zipi? Mtu atoe katika nini? Kwa hiari ya kwake, atoe kwa nini? Kwa moyo wa kupenda. Akitoa katika hivyo ataona baraka za Mungu. Lakini akitoa katika hofu hawezi kuona flow ya nguvu ya Mungu. Ndio maana mwisho wa siku anakata tamaa ya kuendelea kutoa sadaka, anaona tu hao wachungaji wote ni wezi, ni majambazi. Unaona? Kwa hiyo anaona kwamba kumbe Mungu sasa, yani tumeokolewa ili Mungu aje atupige fedha. Unasikia? Ukiwafundisha watu kwa njia ya misingi ya hofu, wataona kama vile Mungu anataka kuja kuwaibia hela zao. Unaona? Yani Mungu ni kama vile amekaa somewhere anataka kuwaibia fedha walizotafuta kwa nguvu ambazo wao wanadhani ni nguvu zao. Lakini ukiwafundisha katika kweli, mimi nakueleza ukweli, ukimfundisha mtu katika kweli akimpenda Mungu, ndugu yangu, hata swala la utoaji linakuwa simple sana kwake. Na hata kama ni kukutunza wewe, atakutunza out of love. Sikiliza, mimi niko hapa Kahama, lakini wakati mwingine napokeaga vitu kutoka nje ya Kahama, watu wananipa mimi. Kwa sababu gani? Mimi nafundishaga sana kwenye mitandao. Unaona, mtu anaweza akanisikiza kwenye mtandao akanifuatia kwa muda mrefu, mafundisho yangu yakimfungua, Watu nakutaga wananitumia M-Pesa, Airtel Money, sijui manini yale matigo pesa. Hizo pesa huwa napewa na watu ambao wala sio washirika wangu mimi, wako kwenye makanisa mengine kule. Kitu gani kinachowafanya wanipe sadaka? Ni kwa sababu ninawafundisha neno la Mungu katika kweli. Manake kweli ya Mungu ikiwafungua wananikumbuka kwa sadaka zao, lakini sio kuwabatisha na kuwatisha. Unisikilize, mimi nakueleza ukweli. Mimi kuna watu wakati mwingine wanatumiaga fungu la 10, lakini sio washirika wangu. Unaona, ghafla tu mtu anakuambia mchungaji, kuna hela fulani nimeipata, nimeona nikutumie fungu la 10, na yuko mbali, sio mshirika wangu. Umewahi kujiuliza ni kwa nini asimpe mchungaji wake kule? Unisikilize, yamkini yule mchungaji labda anatumia mahofu, anatumia mafundisho fulani potofu na nini, ndio maana moyo wake unafunga kutoa pale. Anajikuta. Sikiliza, ngoja niwaambie wachungaji. Sasa hivi kuna wachungaji mnao fight watu tunaohubiri kwenye mitandao. Mnasema msiwasikize hao wanaohubiri kwenye mitandao. Hiyo ni hofu ulionayo wewe. Kwa nini hujiamini? Kama wewe unajiamini, una hofu gani kwamba sisi wahubiri wa kwenye mtandao unatuogopa kwa ajili ya nini? Maana yake you are incompetent. Mtu ambaye yuko competent hawezi kumuogopa mhubiri mwingine yoyote. Unaona? Hawezi kuogopa kwa sababu gani? Nilicho nacho mimi, hakuna mtu ambaye anaweza kuninyang'anya huduma nilionayo na karama niliyopewa na huduma niliyopewa na Bwana. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka ambazo Mungu amekusudia nizipate, nitazipata kama nahubiri katika kweli. Unasikia? Zitakuja tu. Yaani hakuna mtu atazizuia. Sikiliza, umewahi kuzuia mafuriko? Jaribu kuzuia mafuriko kama unaweza. Huwezi. Kama mtu ana roho ya Bwana na anahubiri injili katika kweli, ndio mtakuwa mnapiga tu kelele, oh, msitoe sadaka kwa wahubiri sijui ambao wako mbali, unatakiwa tu utoe hapa kanisani. Endelea kuinstill hiyo fear kwa sababu hujiamini, humjui Mungu unayemtumikia. Na kadiri unavyowafundisha mafundisho potofu, ndivyo watu nashangaa wanakuwa wanyimivu kwenye kanisa ambalo wewe unachunga. Wanaanza kutuma kwa wachungaji wengine. Ukikuta washirika wanatuma sadaka kwa wachungaji wengine, ndugu yangu, jiulize mara mbili mbili. Unaona? Manake kama wewe mshirika wako anapata tabu kukupa wewe fungu la 10, kuna tatizo somewhere. Narudia tena, na hilo tatizo ni kwamba umelicreate wewe. Aidha unawapa matango poli, huwapi chakula wakashiba cha kiroho. Lakini kama wewe ni mchungaji na unawapa watu chakula wanashiba, mimi nakueleza ukweli, watatoa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kama wewe kama ng'ombe wako wewe umefuga ng'ombe ndugu yangu, na wale ng'ombe unawalisha vizuri, unawatunza vizuri, watakupa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mimi nishakula kula sana, hata dola hizi huwa nazila. Na mimi nakwambia ukweli, watu kutoka huko nje huko wananitumiaga mpaka dola nazila. Unaona? Nazila. Ndio ukweli wenyewe. Lakini kwa nini? Neno. Unaona? Ndio maana wewe mtu wa neno, piga nondo mchungaji, acha kutumia hofu. Shida yako ni kwamba huna maarifa, hutumii muda mwingi kukaa na Bwana ili Mungu akupe vya kwake, ili uwaletee watu vya kwake. Ukiwaletea watu vya kwake, pesa utapata. Ndio maana uhitaji kutengeneza mazingira ya hofu, kuwatisha, kuwaogopesha. Hapana. Hiyo sio kanuni ya Mungu. Sasa kwa wale watu wa kawaida, nataka nikwambie hivi, kama upo kwenye makanisa haya manabii wa uongo haya ambao watu wanajazwa hofu, toka! Tafuta makanisa ya kweli, yako mengi tu. Unaona, yako mengi huku duniani makanisa ya kweli ambapo watumishi hawajazi watu hofu, watumishi wanahubiri kweli yapo. Sasa kwa nini ukae kwenye kanisa ambalo unatishwa, kanisa ambalo umejaa hofu, hauna uhuru ndani ya Kristo? Unaona, umekaa tu mkao wa kuogopa ogopa. Unaona, kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Narudia tena, kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Palipo na roho wa Kristo, hapo ndipo palipo na uhuru. Maana yake Mungu anataka ufurahie wokovu kwako. Unajua, sikiliza ndugu yangu, wokovu ni mtamu mno. Ndio maana mtu kama hutaki kuokoka, mimi nakushangaa. Unaona? Mimi nakushangaa kwa kweli. Unaachaje kuokoka? Wokovu ni mtamu mno jamani. Wokovu ni mtamu sana. Wokovu ni mtamu, okoka wewe. Unaona? Lakini unapookoka, kaa katika kweli. Ukikaa katika kweli, neno la Mungu ni tamu, hujawahi kuona. Unaona? Neno la Mungu ni tamu. Yaani wokovu ni mtamu, wokovu ni mzuri sana. Ndio maana kama hujaokoka, nataka nikuongoze sala uokoke sasa hivi. Ikiwa wewe hujaokoka au umekaa kule umesharudi nyuma, nataka nikuongoze sala, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uanze kuufurahia wokovu. Pendo la Kristo lidhihirike kwako. Pendo la Kristo likidhihirika kwako, utaufurahia wokovu sana na hutajutia wokovu. Ndio maana kama unajuta kuokoka, something is wrong somewhere. Maana yake unapewa madoctrine ya kipepo, unafundishwa mafundisho ambayo sio sawa. Ukifundishwa mafundisho yaliyo sawa, utaufurahia wokovu. Hata kama una pesa nyingi, una vingi, ila utafurahia amani ya Kristo ipitayo fahamu zote itakuwa pamoja na wewe. Unaona? Yaani unaufurahia wokovu kiasi ambacho hata kama una vingi vya hivi vya kidunia. Unaona? Lakini bado una enjoy, unafurahi. Kwa sababu gani? Unao uzima wa Mungu ndani.
Uzima wa Mungu ukiingia ndani yako, unaanza kuenjoy, unamuenjoy Mungu. Yaani unafurahia uwepo wa Mungu, unafurahia uwepo wa Yesu, unafurahia kuwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaokoka, na baadaye nitatoa namba yangu ya simu kule mwishoni, kwa wale watu ambao wanahitaji labda maombi, au lakini pia unahitaji labda kusupport huduma ya kwangu kwa njia ya sadaka, nitatoa namba kule mwishoni. Lakini sasa hivi nataka nimuongoze mtu sala kwanza. Ikiwa hujaokoka na unataka kuokoka sehemu yoyote ulipo duniani, fuatisha maneno haya. Sema: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa mwenyewe. Ninakuja mbele zako. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, unisamee dhambi zangu zote kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Ninakipokea kipawa cha haki sasa hivi ndani ya moyo wangu, na kwa kinywa changu ninakiri kuanzia leo mimi nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunipokea. Amen. Ikiwa umesema maneno hayo, nataka nikupe hongera kwa kuokoka sehemu yoyote ulipo. Mtafute mchungaji jirani na wewe, maeneo unayoishi sehemu yoyote duniani, mwambie akubatize kwa maji mengi, mchungaji au mwinjilisti. Kwa sababu gani? Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo mtafuta mchungaji akubatize, kwa sababu ubatizo wa maji mengi ni wa muhimu sana unapookoka. Unapookoka, kuokoka kunaambatana na kubatizwa kwa maji mengi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Naitwa Pastor Mfinanga kutoka Kahama, Tanzania. Namba yangu ni hii. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 657 34 99 83. Hiyo ni namba yangu ya Tigo ambao sasa hivi wanaita nini? Yasi. Yasi Mix, sijui Yasi, ile Yasi ile. Na ikiwa unahitaji kusupport huduma ya kwangu kwa njia ya sadaka, maandiko yanaweka wazi kwamba tunapowapandia neno la Mungu, kumbuka hatuuzi neno la Mungu, ili sio kama ni biashara kama nimekuuzia neno, lakini maandiko yanaweka wazi kwamba tunapofundisha neno la Mungu, anasema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Ikiwa umebarikiwa na neno la Mungu na unahitaji kusupport huduma ya kwangu kwa njia ya sadaka, basi hiyo ni namba yangu ya Yasi, Yaxi Mix, unaona? Na ukihitaji kuwasiliana mimi kwa njia ya namba ya Vodacom ni hii. Hii namba yangu ya Vodacom kwa wale mlioko Tanzania unaweza ukanipigia kwa namna ya kawaida, maana hii haina WhatsApp, lakini ni namba pia ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Hiyo ni namba yangu ya M-Pesa. Ukijisikia kusupport huduma ya kwangu kwa njia ya sadaka, basi tumia hiyo namba na sadaka ya kwako nitaipata sehemu yoyote ulipo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nitazidi kukuletea neno la Mungu hapa hapa kwenye grupu la Nuru ya Injili International. Mungu akubariki sana. Share ujumbe kwa watu mbalimbali, share na kushare na kushare kwenye magrupu mbalimbali. Kuna mtu fulani ambaye yuko kwa manabii wa uongo kule, akisikia ujumbe huu utamtoa kwenye hilo giza, utamtoa kwenye hicho kifungu. Kwa sababu gani? Wewe umenisaidia kuhubiri Injili kwa njia ya kushare. Unaona, kushare ni rahisi tu, share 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 ujumbe huo na utawafikia watu wengi na watu wengi watafunguka. Nakupenda sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya pendo la Kristo lililoko ndani yangu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Amen.